Na kiukweli nchi yetu sekta kuu za uzalishaji ni mbili, ni kilimo, mifugo na uvuvi. Hizo ndo sekta kubwa. Sasa ili tuende sasa katika uchumi wa kati ni lazima uwekezaji mkubwa ufanyike hivi, ambapo sasa maono ya rais wetu na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndio yamejikita hivi. Sasa hivi kuna program muhimu ambazo zinaendeshwa na serikali, program ya Building Better Tomorrow kwa vijana na wanawake. Na katika hizi program ziko pande mbili, kwenye kilimo zinawasaidia vijana katika maisha yao ya baadaye, hususan kuwekeza katika kilimo na mazao yake. Lakini vile vile tuna BBT katika mifugo na uvuvi, ambayo upande wa mifugo na uvuvi inaitwa BBT-LIFE, kwa maana Livestock and Fisheries. Sasa kule vile vile tumekuwa tukifanya hivyo ili kuwaendeleza vijana waweze kujikwamua na hali halisi ya kiuchumi. Na haya ninayoyasema ndio malengo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba moja ya maono yake ni kuhakikisha sasa vijana wanajiingiza katika sekta za uzalishaji. Ukiangalia moja ya lengo la serikali ya program za BBT ama program atamizi za vijana, lengo ni kwamba katika wale vijana tunaowapata watakapokuwa wamemaliza hizi program warudi katika maeneo yao wanakotokea, halmashauri mama wanakotokea, waweze kuyapeleka kwa jamii, kwa sababu Watanzania wana asili ya kujifunza kwa kuona. Yaani mtu kama haoni hawezi kufanya. Kwa hiyo mtu anataka hapa, ukitaka kumtoa mfano Mmasai anayefuga kawaida au Msukuma anayefuga kawaida, ukimleta hapa ukamuonyesha ng'ombe wa namna hii na akaona ubora wa ng'ombe akajua na bei yake, atabadilika kuliko ukienda ukimpelekea maneno. Malengo ya serikali ni kwamba mwakani tunataka katika level ya kitaifa tualike mpaka nchi nyingine, nchi za jirani, kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Tunatamani mwakani waje na wao waonyeshe kile wanachokifanya katika maeneo yao ili tuweze kubadilishana uzoefu katika shughuli kama za leo. Lakini kwa nini tunawaita watu wengine? Tunataka sasa hata wanunuzi waje waone wajifunze hapa, wasindikaji waje waone wajifunze hapa, wazalishaji wote wanatakiwa waje na wafike katika maeneo yetu.